Jambo pekee ambalo litakupotezea muda ukiwa unasoma Quran ni kusoma Quran kwa namna unavyoona wewe, na hii haifai katika Quran. Hivi unajua ni watu wangapi ambao wanajua mbinu za kutafutia hela lakini bado hawana hela, au wanajua mbinu za kupunguza uzito lakini bado hawawezi kupunguza uzito? Sasa na hii Quran ina sifa inayoitwa sifatu tauqifia, ni kuisoma Quran kwa utaratibu maalum. Nikupe mfano wa tauqifia. Salatu dhuhuri uamue uswali rakaa mbili wakati inatakiwa kuswaliwa rakaa nne. So unatakiwa uswali rakaa nne na wala usiulize kwa nini. Hivyo hivyo katika Quran unapoambiwa hii madda vuta haraka mbili, hii vuta haraka nne, hii haraka sita, hutakiwi kuuliza kwa nini, bali unasoma kwa utaratibu maalum na wala sio kwa namna unavyoona wewe au unavyofahamu wewe au unavyotaka wewe, bali sifa ya tauqifia unasoma kwa namna ilivyopangiliwa bila kuuliza kwa nini. Na sikwambii utoke ukatafute mwalimu, sababu mtu kama wewe hauhitaji mwalimu, bali unahitajia mtu ambaye atakunyosha, atakusimamia, atakusahihisha kidogo mpaka usomaji wako ukae vizuri. Na hiyo ndo sababu ambayo nimeanzisha Quran Project. Nahitaji nikurekebishe makosa yako katika usomaji mpaka ukikaa mwenyewe kusoma mbele za watu ujifeel amani na thawabu kwa kila herufi. Ni kozi ya miezi 2 tu, kunyooshwa, kusimamiwa na kurekebishwa kila kosa katika usomaji wako. Tuma sasa hivi SMS WhatsApp katika namba hii inayosomeka Quran Project na niwe msimamizi wako.